Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine tunachoangalia kuchambua sana michezo. Sisi tunaangalia sana michezo ya hapa Tanzania kwetu, maana Watanzania wanapenda kilicho chao. Sasa hatuwezi kuongea mengi zaidi kuliko vya nchi nyingine kuliko ya kwetu, maana sisi wanasema nyumbani kwanza. Yes, hii ndio Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na mimi ndio Fabidigo, mtangazaji wenu wa kila siku ambaye nitakuwa naungurumisha maneno katika hii Vumbua TV channel yetu YouTube online. Yeah. Kitu cha kwanza ndugu zetu katika habari tulizokuja nazo. Kitu cha kwanza ndugu zetu katika habari, kitu cha kwanza ndugu zetu katika habari tulizo nazo ndo hizi hapa tunazotaka kuzitoa, lakini kutoa kwetu ni kwamba maisha ya sasa yanatakiwa kuona ukweli uliopo. Kama kule Uingereza inaongelewa sana Liverpool baada ya kuchukua Champions League na Man City kuchukua ligi Premier League pale, lakini sasa sisi tunaiongelea Simba kwamba ni timu ambayo sasa imetupeleka katika ramani nyingine ya kimchezo Afrika. Moja, tunaweza kusema labda huu mwaka ni mwaka wa neema kwetu wa Tanzania. Kwa sababu gani tunasema hicho? Tunaongea hicho kutokana kwamba ni kwamba yani Tanzania kwa mwaka huu ni baada ya miaka mingi kutoka mwaka 1975 mpaka sasa hivi ndio tunashiriki AFCON Misri. Timu yetu ya taifa inaenda kushiriki pale tukiwa na kapteni wetu Bwana Samatta na wengine wengi wachezaji wa kimataifa. Okay, sasa ukiingia katika hilo ni matunda ya kuonekana kuwa basi labda inawezekana kuwa ni ligi kuu ya Tanzania inazokuja motomoto kwa changamoto kubwa, maana ligi kuu ya Tanzania sasa hivi tunasajili wachezaji kutoka nje, kila nchi ya Afrika, mchezaji yoyote anaweza kuja kuchezea Tanzania, maana ukimeona akina Meddie Kagere, akina Pascal Wawa, wakina Mbuyu Twite walikuja hapa ya Tanzania, na wengi wao wanakuja wanasema Simba na Yanga ndo mlango wa kutokea kwenda au kuonekana katika timu zingine kubwa za Afrika au Ulaya. Kama unaona Sevilla walikuja hapa, alafu vile vile huwezi kuamini kwa Tanzania tunapenda mpira. Sport Pesa wenyewe naamini kwa Tanzania ndio kuna mashabiki. Hata mwaka jana vile hatukuchukua kombe la Sport Pesa, lakini timu ya Everton waliamua iye Gor Mahia waje wacheze na Everton katika uwanja wa Taifa, maana wanajua ya kwamba Tanzania tunapenda kilicho chetu, hatupendi vya nje. Ndio maana tukiona vyombo vya habari vingi na magazeti ukurasa wa mbele wanaweka kipaumbele sana vitu vyetu vya Simba na Yanga na Azam na timu zingine za ligi kuu. Sasa katika habari hii Wanavumbua TV tunakuja kama unavyoona picha ya Simba Sport Club kama ndio wawakilishi wa nchi waliotupa pointi 12 na kutufanya sisi tuwe na timu nne za kushiriki kimataifa ambako ni kimataifa shirikisho na klabu bingwa Afrika. Sasa tuwapiga makofi na kidedea. Tunamshukuru Mwenyezi, tunashukuru Simba kwa kufanya mambo hayo. Sasa ndio maana sasa tumeamua tuwape shukrani za dhati ya Simba Sport Club baada ya kupigana. Sasa basi inaenda wapi? Inatakiwa Simba na Yanga au timu zote zinazoenda kushiriki hapo sasa zisipoteke, inatakiwa ziongeze mautundu ili angalau tuongezee timu zingine. Sasa tunaweza kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna timu sita, kama jamaa yangu amenikumbusha hapa, sababu Tanzania visiwani kule kuna timu mbili zinazoshiriki kombe ya klabu bingwa na ya shirikisho. Maana sasa kama unasema Tanzania, kumbe tuna timu sita sasa hivi, klabu sita zitakazokushiriki katika kombe la Afrika ambao ni shirikisho na nini. Sasa timu ambayo tunaishukuru hapa sasa ni Simba, na hao ni wana Simba waliovaa jezi au suti baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Na hiyo ndo maneno ambayo tumekuja kuwapa nyie kwamba ukweli ya kwamba sisi tuna timu sita za kushiriki ligi kuu au klabu bingwa na shirikisho tatu, shirikisho nne au klabu bingwa mbili. Ndio hizo hapo tunasema asante sana Mungu, thank you. Usisahau kusubscribe na kulike nami. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.